Kianza taarifa ni kuwa kiongozi wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameshikilia kuwa hatakubali mapatanisho yoyote isipokuwa uamuzi wa mahakama pekee. Akizungumza katika kanisa la Jesus Teaching Ministry hapa jijini Nairobi, Odinga amesema kuwa hiyo kesho Jumatatu atawasilisha kesi ya kupinga matokeo za kura ya urais kwenye mahakama ya upeo. Aidha, Odinga amesema kuwa ana ushahidi wa kutosha. Shadrack Kareri ana taarifa hiyo kwa kina.
Safari ya mwaniaji urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ya kusaka haki katika mahakama ya upeo iko tayari kung'oa nanga hapo kesho siku ya Jumatatu. Hii ni baada ya Raila Odinga kushikilia kuwa kulikuwa na udanganyifu katika shughuli nzima ya upigaji kura. Akizungumza katika kanisa la Jesus Teaching Ministry jijini Nairobi alipohudhuria ibada, Odinga alisema kuwa ana ushahidi wa kutosha utakaopelekea kutupiliwa mbali kwa ushindi wa William Ruto.
And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow in the court of our country.
Odinga alisema kuwa anaamini Wakenya walizungumza kwenye debe na kumpigia kura ila akanyimwa haki, akisema kuwa hatokubali ushawishi wowote ila ule wa mahakama ya upeo.
There's no doubt in our minds that the Kenyan people spoke loudly on the 9th of August that the victory of the people of Kenya will not be stolen away. That without truth, there can be no justice. Without justice, there can be no peace.
Wanasiasa hao wa Azimio walilaumu tume ya IEBC kwa kuhairisha uchaguzi wa ugavana katika kaunti ya Kakamega na Mombasa pamoja na baadhi ya maeneo bunge, wakisema kuwa hatua hiyo ililenga kuwakandamiza kisiasa, wakidai kuwa maeneo hayo ni ngome yao.
Maono yangu wakajua ikifanyika Mombasa na Kakamega zitaenda Azimio. Leo hii tungekuwa tunajigamba tuko na governors 24, lakini wawili ni suspended sababu elections bado zinakalishwa, ndivyo base ianze kutoka. Lakini twauliza uwepo wa Mungu, base yetu itakaa nasi hata muweke siku ngapi.
That this general election is not over. I've never seen a situation where the body charged with the responsibility of conducting a general election ends up shortchanging the whole country. So, as far as I'm concerned, these matters may be canvassed elsewhere in the Supreme Court. It is arguable that no general election has taken place.
Wanasiasa hao sasa wanataka shughuli ya kuwaapisha wabunge kusitishwa hadi pale maeneo hayo yatakapofanya uchaguzi. Ni bayana kuwa wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya watakuwa wakielekea katika mahakama ya upeo siku ya Jumatatu kupinga matokeo ya uchaguzi ya kura za urais hapo kesho uliotangaza kuwa naibu rais William Ruto wa sasa ndiye aliyekuwa rais mteule kulingana na tume ya IEBC. Wanasiasa hao wakisema kuwa kesho, iwapo siku ya kesho, wataweka wazi yale yote yaliyotendeka kupelekea matangazo ya matokeo hayo ya urais. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.